Alisema mapenzi vita, mi na yeye tuungane kuwateketeza maadui. Badala ya miezi kupita, vikombe lazima vigongane, na sio kwamba hayajui. Pigo za kusema vya ndani mi sinaga hizo, ama kumtafuta mchawi ni nani ni kuongeza tatizo. Tulia hapa tutakuwa wandani hadi paradiso, na kutangaza kweupe mambo hadharani na tatu ndo hizo. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya ya mwenzangu ili nionekane mwema. Japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane vibaya ili kesho tusizikane vibaya. Usiwasikilize wapambe wanachotaka maneno ili kesho tuchambe vibaya. Nitunzie siri zangu nami nitunze zako za miaka nenda rudi, kuna leo na kesho. Hata maadui zangu walikuwa maadui zako, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho. Maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa, hata unikomoi, na hata utupu wako ukiutandaza kwa watu wangu wa karibu, sio dawa, hujengi ubomoi. Mama, kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu. Maneno yao utadhani wanakutetea, kumbe tudhalilishane wanachongojea. Usiwape faida wambea, nami kama kawaida na kuombea. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya mwenzangu ili nionekane mwema. Japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane vibaya ili kesho tusizikane vibaya. Usiwasikilize wapambe vibaya wanachotaka maneno ili kesho watuchambe. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote kala ambazo umekuwa na deserve kuzipata kutokea hapa hapa Elly Media, ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na kikubwa ambacho nilitaka niweze kukiportray hapa ni ule mstari ambao unasema kwamba nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu. Bana, hicho ni kitu ambacho Harmonize aliweza kukiimba kwenye nyimbo ya Vibaya ambayo aliweza kutoka mwaka 2021, na ilikuwa ni mapema tu mara baada ya Harmonize kuwa ame break up na Kajala kwa mara ya kwanza. Aliweza kumwandikia wimbo ambao kwa asilimia kubwa vitu ambavyo aliviweka humo ndani vilikuwa ni vitu vya ukweli, na moja kati ya kitu ambacho alikiweka humo anakuambia kwamba nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu. Bana, Harmonize kupitia katika wimbo huu anathibitisha kwamba alipewa mali na SARAH, na tunakumbuka kabisa kipindi ambacho Harmonize yuko chini ya label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Ni mwaka tatu ambao alishai kuthibitisha wazi kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwekwa mjini na msanii na mke wake ambaye ni SARAH, na yeye iliweza kuwekwa wazi na Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Aliwahi kuthibitisha wazi kwamba Harmonize mwaka tatu ambao ana riziki kubwa kutokana na kwamba yuko na mzungu wake na maisha fulani yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinazidi kumake headline this time around, na SARAH yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kwa ajili ya kuweza kudai mali zake ambazo yeye kama yeye anadai kwamba ni mali ambazo alizichuma akiwa na Harmonize kipindi ambacho Wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, nazungumzia kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 pale ambapo waliweza ku break up na mtu mzima SARAH Michellot ambaye ni raia wa Italia akaweza kuondoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kuweza kuelekea kule Italy na kuweza kuendelea na maisha yake. Sasa mapema siku ya jana mtu mzima SARAH ameweza kuthibitisha kwamba yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Amekuja kufanya nini? Amekuja kwa ajili ya kuweza kutafuta haki yake kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba anatafuta mali ambazo alizichuma yeye pamoja na mtu mzima HARMONIZE Manenga Jeshi Tembo kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2021. Kutokana na huo mstari, HARMONIZE ni kweli anakiri kwamba alikuwa akipata vitu vya Deza, alikuwa akipata vitu vya bure kutoka kwa mtu mzima SARAH Michellot. Hichi ni kitu ambacho kinazidi kumake headlines sana katika mitandao ya kijamii na kumfanya mtu mzima HARMONIZE asije akaweza kukwepa issue hii ya SARAH kuweza kudai mali zake ambazo walizichuma kipindi ambacho walikuwa ni wanandoa. Tunafahamu walifunga ndoa ambayo waliifungia Italy na walikuwa wakifahamika kama mke na mume, HARMONIZE pamoja na mtu mzima SARAH Michellot. So let us well and see kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea tuko na maoni yako, na maoni yako tutadropsha kwa comment section. Kumbuka pia ku like, share na kusubscribe tuko wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama tutashajiunga na sisi na yale entertainment yetu makali ambayo unastahili kuweza kuyapata toka ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinazidi kufanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutoka hapa, sisi ndio tumekuwa tuna unlock. So don't get it twisted, sisi ndio watu ambao tumekuwa tuna unlock entertainment zote kali, lakini I think you already know what it is. Ukiweka maoni yako tunakujibu muda huo huo. By the way, shout out kutokea kwa Waneto kutokea hapa ndani mipaka ya 245 Bongo Tanzania, ni wana ambao mnakuwa mna show love, lakini waneto kutokea Kenya nazungumzia 254, mmekuwa ni wana ambao mnakuwa mna show love sana kwa comment section. Love leo natufuata ndio kifilmu energetic na mapesa tu wa job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao mnakuwa na deserve kuupata kutokea kwetu from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na vitu fulani hivi, maisha fulani yanakuwa yanaendelea kutokea. Tenga namba moja nazungumzia Elly Media. Shout nyingi ziende kwa Wanito Mwaka comments zao kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa Drama TZ, Mtoto Media, Kafasi Nkolongo na Imana Job ya Mungu Nene na watoto ambao wamekuwa mna show love sana kwa comment section. I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.